Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si.
Ya la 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 ya la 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 la.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si ya haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Kaeni.
Karibu tena katika shule yetu ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School.
Asante sana, nimekaribia.
Na ninaomba nikuulize swali.
Ndio. Karibu sana.
Ni changamoto gani iliyokutokea wakati ukiwa mwanafunzi?
Nikiwa mwanafunzi,
Ukiwa rubani.
nikiwa rubani au rubani mwanafunzi?
Rubani.
Nikiwa rubani, changamoto zipo. Injini ya ndege ishazimikia mara tatu. Hiyo ndio changamoto kubwa niliyokutana nayo. Ndio changamoto kubwa. Kuacha zingine ndogo ndogo, lakini zipo nyingi. Ile ndio kubwa zaidi ambayo nilikutana nayo. Ndio. Ehe.
Unaweza ukatuambia jinsi ya kurusha ndege?
Jinsi ya kurusha ndege? Yaani nikuonyesha namna ya kurusha ndege. Haya, ndege hii swali litakuwa la mwisho kwa sababu ya mlolongo mrefu. Sawa? Kabla ya kumaliza nikumbushe tutajibu hilo swali. Ehe, baba na wewe?
Kwa nini ndege ikiwa angani haishuki chini?
Ndege ikiwa angani haishuki chini kwa sababu ili ndege iweze kukaa angani lazima kuwe kuna forces zina balance. Yaani force ni ile nguvu. Nguvu nilisema ni ku pull au ku push. Ina maana ile pull and push zina balance. Sawa? Unakuwa na force nne kule juu. Kuna force inaitwa kinetic energy. Yaani kinetic maana yake ni move, ni movement. Si ndio? Kwa hiyo kuna force ya kinetic ambayo inasema ndege ifanyaje? Alafu na force inaitwa ya potential. Potential ni kukaa. Si ndio? Kwa zile zina balance ndio maana ndege inafanyaje? Wakati ndege inapanda hivi, kuna force moja lazima ni kubwa kuliko nyingine, ndio maana inaweza kupanda hivi. Wakati inashuka, kuna force moja inazidiwa na huyu mwenzake, ndio maana inafanya nini? Inashuka. Alafu kule angani zina balance. Ndio maana inafanyaje? Inakaa inaenda. Ehe.
Naomba niulize swali nyingine.
Swali lingine? Haya, ngoja kwanza. Ya, niulize swali lingine.
Kwani lazima kila abiria awe na parashuti?
Hatunaga parachuti, abiria hanaga parachuti. Na parachuti kulitumia ni lazima uwe umejifunza. Mimi mwenyewe sikutumia parachuti. Kwa hatunaga parachuti. Kuna kitu tunaita life jackets. Kama ikitokea dharura kwenye maji, kutoka kwenye maji ndio mnavaa ile life jackets, lakini parachuti hatutumii parachuti kabisa. Tunatumia life jackets.
Je, yale mabawa pembezoni mwa ndege yanafanya kazi gani?
Yale mabawa yana kazi mbili. Cha kwanza, mafuta yanahifadhiwa kwenye mabawa. Alafu kazi ya pili ni ku create kitu tunachoita lift. Yaani ile ndege kuweza kupaa, ile nguvu yote ya kupaa inatengenezwa kwenye mabawa. Kwa hiyo mabawa yasipokuwa kwenye ndege, ndege hazikunyanyuka. Hata likikatika ndege haiwezi kupaa. Kwa sababu ile coefficient ya ile ndege kupanda inaitwa coefficient of lift. Mtakuja kuiona huko mbele inshallah, iko kwenye mabawa. Kwa kazi ya mabawa ni hizo mbili. Shari.
Je, ni somo gani au ni topiki gani ambayo inakusaidia kwenye kupaisha ndege?
Topic sio topic, masomo. Ili uje uwe rubani, cha kwanza lazima geography uifahamu, si ndio? Kwa sababu huwezi kuruka ndege bila kujua geography. Kwa sababu position lazima ujue latitude, ujue longitude. Si mnajua? It means you are mna chance ya kuwa marubani. Lazima ujue longitude, ujue latitude, milima, mabonde, lazima wote uvifahamu. Alafu cha pili lazima ujue physics.
Physics ndio namba moja in fact, kwa sababu ndege imetengenezwa kwa physics ambayo ni science. Mnasoma science eh? Science mnasoma eh? Ehe. Alafu mkija sekondari ile science inabadilika inakuwa ndefu. Kuna masomo yanaitwa biology, kuna masomo yanaitwa physics, kuna masomo yanaitwa chemistry. Kwa hiyo msingi mzima wa ndege upo kwenye physics ambayo hata huko mnaisoma, ila mkifika sekondari mtaibobea zaidi. Kwa hiyo lazima usome masomo ya sayansi uweze kujua ndege, lazima ujue hesabu, lazima ujue hizo physics na English lazima ujue, kwa sababu lugha ya aviation ni Kiingereza. Kwa hiyo hata kama ndege ni ya Kichina, ndege ni ya Kiitaliano, lugha ni Kiingereza. Kwa hiyo lazima ujue Kiingereza, ujue sayansi yako imekaa vizuri, hesabu yako imekaa vizuri. Ehe, mama na wewe swali lako?
Barabarani watu wanatumia traffic lights ili waweze kuelewana.
Ndio.
Je, mbinguni kuna traffic lights ambazo zinakusaidia wewe kuelewa kama kuna ndege nyingine inapita?
Zipo. Dunia ni duara, the earth is a sphere, si ndio? Ina 360 degrees. Nikisema unaelewa maana 360? Nikisema 360 unaelewa? Unaelewa 360? Hapo 360 ni ngapi? Hapo 360 ni ngapi? 180.
118.
Si ndio? Kwa hiyo if it means when you are flying from zero direction to 180 direction, kuna altitude mnaruka. Ukiwa from 181 to 360 kuna altitude mnaruka. Kwa hiyo inategemea unaenda wapi. Kwa mfano, mimi natoka huku ni east, nakuja huku kwako west. Wewe huko west unakuja east. Tunaenda kwenye level tofauti tusije tukagongana. Kwa hiyo hizo ndio barabara zetu ambazo ziko huko angani. Na waongoza ndege ambao wanatuongoza kwa ajili ya kunyanyuka na kutua na kwenda sehemu mbalimbali.
Je, ikitokea ndege inaenda kuanguka, zile maksi zinasaidia nini?
Nini?
Maksi zinazo
Maski. Maski zinasaidia kitu kimoja. Unapokwenda juu hakuna mgandamizo wa hewa. Kwa hiyo oxygen concentration inakuwa ni ndogo sana tofauti na hapa chini. Sasa kwa mfano ndege huo mfumo wa oxygen ukipata hitilafu, ina maana hamwezi kuvuta oxygen huko huko futi za juu sana, mtakufa. Kwa hiyo zile maski ndo zinadondoka automatic, mnazivaa ili kuwapa oxygen ya kuweza kusurvive mpaka mtakaporudi kwenye level za chini. Ndio kazi yake. Ndio. Ehe. Swali?
Je, ndege unazoendesha wewe zinaenda wapi?
Mimi narusha ndege tofauti tofauti. Kuna ndege narusha, naruka humu nchini. Naruka natoka hapa naenda labda Mwanza, naenda Kilimanjaro. Kuna zingine narusha naenda kwenye mbuga za wanyama, kuna viwanja vidogo vidogo. Nyingine naenda mpaka Ulaya. Nyingine naruka naenda Ulaya, naenda Asia, naenda Marekani. Kwa hiyo naruka sehemu tofauti tofauti. Naruka sehemu tofauti tofauti. Ehe.
Nasema ndege inayo engine na gari inayo engine.
Ndio.
Je, hizo zote zinatumia engine moja?
Hapana, injini ni tofauti. Ndege, mifumo ya injini iko tofauti tofauti. Mifumo ya injini za magari ziko za aina moja, lakini ndege ziko za aina tofauti tofauti. Kuna injini kama za magari, hizi zinatumika kwenye ndege ndogo ndogo. Alafu ndege zile kubwa zinatumia injini ambazo zinazungushwa na upepo. Hizo injini ni kubwa sana. Kwa hiyo ziko tofauti tofauti, inategemea na ndege gani. Kwa hiyo kwenye injini ziko kama aina kama 10, 15 tofauti tofauti, inategemea na aina ya ndege.
Tangu safari zako za kwenda nje za nchi, kuna kitu gani ulikiona nje ya nchi kipo katika airport zao na sisi tumekikosa?
Ni kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, tuko sisi kwenye ulimwengu wa tatu, yani sisi ni nchi zinazoendelea, we are developing countries. Alafu nchi za wenzetu zingine zimeendelea. Kwa hiyo ina maana nchi iliyoendelea hata yale mazingira yanakuwa tofauti. Viwanja vya wenzetu ni vikubwa sana, zile barabara za ndege zile unakuta zingine ziko tatu nne, sisi za kwetu ni moja moja. Yale majengo ya abiria unakuta ni makubwa, unaweza likatoka hapa labda mpaka Gongo la Mboto kule. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana, ila kuna vingine ni vidogo kuliko sisi. Kwa nchi ambazo ziko nyuma yetu kimaendeleo, viwanja vyao viko chini sana. Kwa hiyo tunaona mambo tofauti tofauti.
Aya, siku ambayo ulikuwa unapaa angani, ulishakutana na kimondo au asteroid zile?
Ndio. Yes,
Ulifanyaje kukipita?
Hakina madhara kwa sababu kile kinaruka, unajua this is the sphere. Kwa kile hata kikiruka unaona kama kimekaa hivi, lakini kiko umbali mrefu sana ambacho wewe huwezi kugundua. Kwa mfano, swali moja na mimi nawauliza, nataka mnijibu. Nikitoka hapa mimi, yes, the sphere. Nikienda huko nitaenda kutokea wapi? Nikitoka hapa nasema naenda huko, nanyoka tu, yaani sirudi, mimi nanyoka, nitatokea wapi? Alafu nitarudi, nitatokea wapi? Nitatokea pale pale nilipo, si ndio? Kwamba nitaenda huko, lakini end of the day nitarudi hapa. Kwa hiyo hata zile mnaona hata huku juu nasemaga rocket imekaa hivi. Ile sio rocket, ni ndege zile. Kwa sababu unajua ni iko sphere. Ndio maana ile tunaona imefanya kama ina bend inaenda hivi. Kwa hiyo hata kimondo inapokuwa ni hivyo hivyo.
Je, unavyosoma kuwa daktari pia na rocket nao ni kama wanavyosoma pilots?
Ndio. Hapana. Rocket haiendeshwi na binadamu. Rocket inaendeshwa na mitambo. Kwa hiyo binadamu yuko kama ndani. Kwa hiyo hakuna rubani wa rocket.
Jinsi ya kupaisha ndege.
Na?
Jinsi ya kupaisha ndege.
Jinsi ya kupaisha ndege. Jinsi ya kupaisha ndege ni nyepesi sana. Ndege jinsi ya kupaisha. Nikishawasha engine, kuna vitu vinaitwa control, aircraft controls. Kwamba kuna kifaa ni kwa ajili ya kufanya ndege itani, si ndio? Kuna kifaa ni kwa ajili ya kupitch ndege kwenda juu kufanyaje, na kingine kwa ajili ya kuyaw, kuruhusu ndege ikae. Kwa hiyo ndege ukishawasha vizuri, nilisema ili ndege ipae inahitaji force ya kufanyaje, ya kuipull, ya kuipush iende. Na nilisema force inategemea na speed. Kwa hiyo unachokifanya unaweka power, kuitafuta speed. Ukipata speed ambayo sasa unaona hii kwa ule uzito ulionao ndege inanyanyuka, ndio pale unaivuta sasa. Ukiivuta unaanza kwenda wapi? Angani. Kidogo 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 kidogo. Na unapozidi kwenda unaanza kuacha ile speed sasa, unazidi kwenda kwa kasi. Unaenda ukifika huko juu speed inakuwa ni kubwa, ina maana unaipunguza kidogo, unai maintain ili ushuke sasa. Inabidi uipunguze tena ile speed ili ndege ifanyaje? Iweze kushuka. Ndio hivyo. Umeelewa?
Je, ulishawahi kupaisha helikopta na lile feni la juu ni?
Helikopta sijawahi kurusha. Na lile feni la juu lile ndio engine. Yaani ile kazi yake ndio kugenerate hiyo nawaambia inaitwa nini? Force. Ndio kazi yake. Hivyo tu.
Tunakushukuru sana kwa kufika katika shule yetu ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School.
Na mimi nashukuru sana. Asanteni sana. Nawatakia masomo mema na mfanikiwe inshallah. Mfike muwe marubani wengi. Kuna marubani wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marubani 11. Unasemaje? Inshallah. Na nyinyi mje mturushe baadaye. Haya, asanteni sana.
Inshallah.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua. Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo